Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku wagombea wa vyama vya siasa kufanya vitendo walivyodai vinahatarisha usalama wao na wa raia. Tangazo hili limetolewa siku moja tu baada ya Edward Lowassa, mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kutembelea baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam kuonana na wananchi wa hali ya chini. Mwandishi wetu Sheila Mkumba ana taarifa zaidi.
Katika ziara yake fupi jana, Edward Lowassa alionekana akizunguka maeneo mbalimbali ya Gongo la Mboto, Chanika na Mbagala. Ingawa hakutoa hotuba ya kisiasa, polisi wamesema hakuna chama wala mgombea atakayeruhusiwa kuendelea kulifanya.
Au kwa mtindo ambao umezuka sasa hivi wa kwanza kutembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama vile vituo vya daladala, masoko mbalimbali. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuwajibika, na sio Chadema peke yake, chama kingine chochote. Tunasema kwamba akija mgombea yoyote au wa CCM au chama kingine chochote nje ya Ukawa, tutamwambia hapana, fuata taratibu za kiusalama. Kwa lengo letu la jeshi la polisi vizuri tu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama wakati wa kampeni mpaka wakati wa uchaguzi linaenda salama. Hatutaki kipindi cha majuto kwamba tungejua tungemkataza.
Polisi wamedai endapo njia hiyo ikiruhusiwa kuendelea kupiga kampeni inaweza kufanya watu wengine kukusanyika kwa kufuata mkumbo na kusababisha mkusanyiko mkubwa. Badala yake vyama vinatakiwa kutoa angalizo mapema ili watu wote wafuate sheria.
Ziara ambazo sio rasmi na kwamba inaonekana kwamba kunasababisha ziara kama hizo zinasababisha mikusanyiko mikubwa isiyo ya lazima katika yale ambayo inaashiria uvunjifu wa amani. Inawezekana nia ni nzuri sana, lakini hapa sasa sisi tunazungumzia, hatuzungumzii siasa wala uchumi, hapa tunazungumzia swala la usalama.
Kampeni za uchaguzi mkuu ziliruhusiwa kuanza rasmi Agosti 22 na zimepangwa kukamilika Oktoba 24. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Hata hivyo, amri hiyo imetolewa baada ya Edward Lowassa kuwa amezuru masoko kadhaa ya Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na Tandale na Tandika.
Mbinu ya soko letu, kwa sababu leo inaposoma taarifa ya Ikulu kuhusiana na chakula wanaligusa soko la Tandale, lakini hata wewe mheshimiwa mwandishi wa habari iangalie Tandale yenyewe ilivyo.
Mvua ikinyesha hapapitiki, maharage yanaharibika, tunapata hasara bila msaada wa aina yoyote.
Asilimia zote tunataka huyu ndo awe mwenyewe.
Angalie bei ya vyakula inakwendaje. Kwa hiyo akishaona hii hali anaweza akaingia kamata madaraka, anajua ni jinsi gani aanzie wapi na aelekee wapi.